By the way, hii issue juzi, hivi ni juzi au wiki iliyopita, alizungumza Davido kwenye moja kati ya podcast ambayo alikuwa anahojiwa kuhusiana na promotion ya album yake.
Mm.
Akazungumzia Tanzania lakini hakuizungumzia vizuri.
Mm.
Ya, imefika sehemu mtu akifanya kazi na mtu fulani, watu wanakuja wanamtukana huyo mtu and so and so and so.
Mambo ya timu sasa.
Issue za utimu na vitu kama hivyo. Hii imesha kuathiri kwenye muziki wako toka uondoke kwenye lebo iliyokuwa lebo yako?
Ya sana sana, kwa sababu je, mashabiki wanatupenda
Mm.
Okay.
Mhm.
na mashabiki ni kama mpira tu vile inapokuwa, na mziki ni kama mpira tu vile inapokuwa.
Mm.
Kuna mtu anaweza akakupenda wewe Kennedy, akiona watu wanakuandama anamchukia kama akamkosea kweli.
Bwana wewe.
Kwa hiyo mimi naelewaga mindset za watu na watu maamuzi yao ambao ni wanatupenda. Kwa mtu anaweza kaja akanitukana mimi akiona najua labda sina maelewano na mtu fulani.
Mm.
Mimi sishtuki kwa sababu najua lazima iwe hivyo, yani lazima uwepo upande A, uwepo na upande B.
Mm.
Ila kiujumla sana nikitaka kuongelea sio kitu cha kuentertain sana, unaelewa sijui. Yani especially kwenye mambo yetu ya mziki sio kitu cha kuentertain sana kwa sababu kinazuia mipaka ya kuvuka zaidi, kwa sababu mtu anaweza akapoteza focus.
Yeah.
Labda Tanzania tukiwa mfanye mziki uuze duniani, lakini mkishakuwa na tofauti nyinyi kwa wenyewe,
Mm.
Yeah.
mnaanza kufanya mziki mpambane nyinyi wenyewe ndani.
Mhm.
Kwa mnavyojikuta mnapambana ndani, mna waste time ya kwenda duniani, wakati wenzenu walioko nje wanafanya mziki mkubwa sana ambao unaenda duniani
Mm.
Yeah.
na unakuja unaitangaza nchi na generation ya mziki wao.
Mm.
Umeelewa sijui? Kwa sababu akihit Burna Boy anawapa njia nzuri sana wakina Rema.
Yeah. Mm.
Mm.
Hiyo kitu watu hawaelewagi. Mtu mmoja akifika akafanya nchi yenu ikatambulika, watu wanageuza macho kwenye nchi yenu.
Ni kweli.
Wanaangalia.
Kuna talent zingine unakuta yule aliyefika ni mkali, lakini kuna wakali waliobaki zaidi ndani.
Yeah.
Mm.
For real.
Sasa you can imagine wametoa nyimbo kina Burna Boy, wametoa nyimbo kina Wizkid, wametoa nyimbo, lakini Rema ndo kaja kutoa wimbo ambao umekuwa most streamed.
Yeah. Kabisa.
Mm.
Lakini wale walifungua njia.
Yeah.
Ila wale wangekuwa na mind ule au wana ugomvi, unajikuta wanakuwa wanafanya vitu ambavyo vina focus kuwafurahisha mashabiki wa eneo moja, lakini kumbe inabidi mfanye mziki wa kwenda duniani kote,
Mm.
Yeah.
Yeah.
na ndio hicho kitu ambacho wenzetu wanafanya.
Mm.
So niliposikia hicho kitu kimeongelewa nikasema yeah, kuna sometime inafika inakuwa ina affect. So watoto wanaweza kuvumilia matusi, so watoto wanaweza kuvumilia wakiandamwa,
Mm.
Mm.
unaelewa sijui. So sometimes it's good kwamba vitu vyetu personal tuwe tunaviweka, tusiviweke kama viko main,
Mm.
Wasama.
tukaweka sana hadi watu wakawa wana vina effect, ila huwezi kuwaforce watu wote wawe kitu kimoja,
Yeah.
Mm.
which you have to understand. Ukiwa msanii, ukiona unatukanwa usione unaandamwa,
Yeah.
Elewa tu.
it's normal kwamba it's a game yani,
Yeah. Yeah.
Yeah.
unaelewa sijui. So mimi hivyo ni vitu ambavyo nishavizoea, ila ni vibaya sana vikiwa vimekithiri.
Yeah. Vimekithiri.
Yes.
Mimi na swali kuhusiana na hiyo hiyo, kuhusiana na kwenda global.
Yeah.
Rayvanny nadhani ndio msanii ambaye una market za tofauti, yaani ni rahisi sana kukutegemea ukiwa namba moja India, ngoma yako ikiwa namba moja India, kama ulivyosema Albania,
Mexico.
Yeah.
Mexico, kwenye dunia ya Walatin pia, lakini yani uko kwenye nchi tofauti na kwa namna zako, which means I think ndo moja kati ya sababu streams zinakuwa kubwa pia.
Yeah. Yeah.
Tuende kwenye point ambayo mi naweza nikaidhani kwamba ni turning point.
Yeah.
Tetema ya pili, Maluma, from there to the world.
Yeah. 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 Yeah.
You know what I mean? Yani hatukujui tena, hatukuoni tena kuanzia hapo, lots of money kupitia streams, streamed in every country.
Yeah. Yeah.
Tour yako ulivyoenda kukutana na Maluma na baada ya Tetema tu, mafanikio yake yalikuwaje?
Yeah. Yeah.
Hilo la kwanza. La pili, imebadilisha vipi mindset yako mpaka ukarudi huyu mpya ambaye show zake zina mvua, sijui yuko streamed India, Albania?
Yeah.
What changed there?
Kuna vitu vingi sana vimechange. Vitu vingi sana vimechange kwa sababu nilienda kule nikaona vitu vingi sana. Sio tu streams au nini, lakini pia ni teamwork
Mm.
Yeah.
Mm.
na userious wa kazi.
Mm.
Kuanzia kwenye performance, kuanzia kwenye strategies, management, how vitu vinaenda. Ni vitu vingi ambavyo nimejifunza sana baada ya kwenda huko. Lakini speaking about mafanikio, nashukuru Mungu.
Yeah.
Yeah, riski zimeingia kwa sababu ukiacha tu streams, zile publishing pia, yeah, lakini pia kitu kikubwa ambacho nafikiri ndo kitu cha muhimu kuliko vyote, connection.
Mm.
Yeah, connection.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nimeenda Houston.
Naomba kabisa.
Sasa nikawa nataka kunyoa nywele, nikawa nimeenda saloon, lakini saloon tumeingia ni ya wa Mexico, lakini pia kuna Walatini.
Yeah.
So wakati nanyoa, rafiki mmoja tu alinishukia. Sasa zile ziko kama zimepangwa kama frame, yani hapa hapa hapa, wameitana wote wakajaa pale ndani,
Mm.
Eh bana.
Walatino.
wanashangaa, "Yeah, this is the guy with Maluma." Excellent.
Mm.
So ukiwa nchi kama ile unaona yani kama imagine I'm in America right now. Na nilikuwa na mshikaji tu, tumeenda jamaa mmoja Mlundi, kwa sababu nilikuwa niko mwenyewe.
Mm.
Watu wanapokuja pale wanaongea lugha usikii, wanaomba picha, unaelewa sijui connection, lakini pia kutambulika, unaelewa sijui kabla haijaja hela unatakiwa uanze wewe mwenyewe kutambulika.
Mm.
Ndio maana watu wengi wanajitangazaga, wanafanya promotion. Kwa kitu kikubwa ambacho mimi nashukuru kwa hii issue ambayo tumefanya na Maluma,
Yeah.
Mm.
kutambulika, kuaminika, kupata connections za wasanii wengine wakubwa wengi tu.
Mm.
Umeelewa sijui. Ilitakiwa hapa tutoe wimbo na Gims, lakini pia na Ozuna. Umeelewa sijui. One of the biggest artists. Sema sasa kuna mambo ya visa na vitu vingi vikawa vimeingiana, management wanajua. Ila kikubwa ni connection.
Yeah.
Yaani nimepata connection kubwa ambayo sikutegemea. Yaani kuna mtu ambaye naweza nikamcheki one time tu.
Yeah.
Boom, yani it's easy. Kwa hela ndio, streams ndio, experience kujifunza ndio, lakini kikubwa connection. Pata connection kubwa sana ambayo sidhani kama ningekuwa tu nimechill hivi ningeweza kuipata. Yaani mimi nimekutana na CEO, yani kama boss yule wa MTV kabisa. Sasa Maluma akaniambia he's yes, that's why you are here.
I see.
So maana alimcheck jamaa, akamwambia bana kuna msanii huyu tulitaka apande kwenye stage.
Yeah.
Sababu hamna msanii wa Afrika ashawahi panda kwenye stage ya MTV UK.
Yeah.
MTV AMA.
MTV EMA, yes.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa akasema yeah, mwache aje.
Mm.
So anasema he's yes, na tukabadilishana namba, so you can tell ni connection kiasi gani ambayo nimeipata.
Mm. Na MTV EMA uliua sana kuliko Maluma.
Yeah, sana.
Sema
Sana.
Ulikuwa umefusumbua, ulikuwa kama unataka kulia, yani ulikuwa una hasira, yani kama umeona ndo tusu hii hapa.
no, unajua watu kama wale wanakuwa Wanyamwezi sana, especially Maluma, he is my brother man, like family.
Yeah.
Imagine kuna zile treatment, unajua wazungu wazungu tu. Kuna zile treatment wanaona akatoka Afrika sawa. Okay, Maluma this, Maluma that. Na tuko wote. Unajua jamaa alichofanya?
Mm.
Tulifanya sound check ya kwanza, ikabidi tufanye sound check ya pili. Sasa alivyoona kama uzingatiaji wao mdogo, akaona sasa wasilete dharau kwa chui. Unajua alichofanya?
Mm.
Akanambia mimi siendi kwenye sound check.
Oh.
Wewe nenda mwenyewe.
Mm.
So akasema Maluma hawezi kuja kwenye sound check. Kwa hiyo atafanya sound check Rayvanny. Kwa hiyo wale na masimu yao, mabodyguard, magari yao, plani zote wanatakiwa wawekeze kwa Rayvanny. Na alifanya kusudi tu wajue kabisa kwamba wadili na msanii mdogo.
Mm.
Nice man.
Yeah, so he's smart. Kutoka hapo, yeah, Rayvanny, go this way. Yeah, you feel like okay, a
Ah, nice.
Yeah.
star. Unaelewa sije?
Nice.
It was so good, experience ilikuwa ni nzuri sana na yeah, kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika, sio tu Tanzania,
Yes. Ah, okay.
Mm.
kuperform.
Jamani, hapa hamna makofi kidogo washikaji zangu.
Ah,